Girlfriend wa Stanley akawa ameshaingia nyumbani, anaingia hapo na mabegi yake nini kila kitu. Stanley akawa amesurprise, akamwambia inakuwaje, mbona umekuja tayari? Mke wake mchumba wake akamwambia say, ndio hivyo nakuja sasa, inakuwaje, tukaa sisi wote hapa nyumbani. Kwa nini ulimwambia aingie? Kwa nini ulimwambia aingie? Huyu jamaa anakwenda kwa jina la Jonathan na hapa mke wake anakwenda kwa jina la Muna. Sasa Muna alikuwa na rafiki yake ambaye alimuingiza ndani ya nyumba. Lakini vitu hivyo Jonathan akubali nayo. Kwa hiyo anamuuliza hapo, kwa nini ulimwambia aingie? Basi Muna akasema kwamba nilimwambia aingie tu kwa sababu nilikuwa na kitu nilikuwa nataka niongee naye. Basi Stanley akampiga hapo. Basi baada ya muda tunaona Muna akawa ametoka na akawa ameondoka. Tunaita upande wa pili huku ni ofisini. Ofisini ambapo kuna huyu jamaa. Huyu jamaa ambaye amevaa miwani hapa anakwenda kwa jina la Stanley na hapa ni bosi wake. Basi bosi wake akanampa maneno hapo, akamwambia kwamba tumepata project mpya na ambao ni makubaliano yetu, tutaweza kufanya kazi vizuri. Basi Stanley akasema sawa, hamna shida. Baada ya dakika chache tunaona Muna akawa ameingia, akawa amefika ofisini kwa mwenye kuchelewa. Basi nani bosi wake akamwambia, I say Muna, kila siku nimeshakwambia mambo ya kufika nyuma kazini. Basi Muna hapo akawa anaomba msamaha na nini kila kitu. Basi wakawa wamemkabidhi nani Stanley usimamizi wa Muna, yani Stanley awe anamsimamia Muna kwa kazi zote ambazo watakazokuwa wanafanya. Baada hapo tunaona kwa wameondoka, wakawa kwenye gari. Baada ya kufika hapo kwenye gari, basi Stanley akawa ametoka, akawa ametoa nani kipochi. Ndani ya kipochi hapa hichi hapa kuna makeup. Alivyotoa kipochi basi Muna akawa anashangaa, vipi na kuaje? Basi Stanley akamwambia kwamba, akamwambia fungua hapo kuna makeup. Basi Muna akamwambia makeup inakuaje? Basi Stanley akamwambia kwamba I say leo umeonekana tofauti, umeonekana ni wa tofauti kabisa, kwa hiyo ningependelea upake makeup. Muna akasema inakuaje, umejuaje kwamba mimi napaka makeup hii? Stanley akamwambia nimeshauliza, niliuliza kwa makeup artist wako ndo akaniambia kwamba unapaka makeup hiyo. Mida ya jioni basi Stanley akawa amerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akakutana na huyo hapa. Huyo hapa ni girlfriend wake, bado hajamuoa. Basi akawa amempokea hapo, akampokea hapo akamwambia sasa utakuwa umechoka na kazi sana. Stanley akasema ndio. Basi mke wake akawa ameshaandaa msosi hapo tayari, hapo tunaonyesha kwamba wanakula msosi. Basi huyu hapa mchumba wake akawa anamuuliza, akawa anamwambia Stanley, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Basi Stanley akasema kitu gani hicho? Basi mpenzi wake akamwambia kwamba kwa mpole basi, msikilize kwamba kitu ambacho nachotaka nikwambie. Basi Stanley akampa nafasi ya kuweza kumsikiliza. Huyu mchumba wake hapa anaomba wawe na spend muda kwa pamoja, kwa sababu Stanley hana muda wa kuspend kabisa na mchumba wake. Kwa hiyo anamuomba kwamba wawe na spend muda kwa pamoja na ikiwezekana kabisa hamia hapa nyumbani kwake. Lakini Stanley hakuweza kukubaliana na hayo. Basi siku iliyofuata tunamwona Muna yupo na nani na mchumba wake ambaye ni Jonathan. Basi wapo kwa pamoja wanafurahi nini hapo. Tulivyokuja nani kurudishwa kwa ofisini, kumbe Muna alikuwa anaota. Basi Stanley akawa ameshamuita hapo mara kibao, akamwambia Muna vipi? Muna akashtuka. Ulikuwa unaniita? Stanley akasema nimekuita nani? Nimekuita si chini ya mara tatu. Muna hapo akaomba msamaha na kila kitu. Basi akawa amempa hizo nani document azifanyie kazi, kila kitu kikawa imeenda sawa. Mida jioni Muna alivyorudi nyumbani kwake akamkuta Jonathan. Jonathan alivyomkuta pale akamkuta Jonathan anatoka na nani na bahasha. Hii bahasha hapa kuna hela ambazo Muna huaga anaziwekaga. Kwa hiyo Muna akawa anamwambia kila kitu, akamwambia sasa leo nimechelewa kazini kwa sababu nilikuwa kazi nyingi. Jonathan hakujali, akasema kwa hiyo umechelewa umefika saa hizi, usijali. Na mimi pesa hizi hapa nazichukua nenda kuzitumia. Nenda kuzitumia kwa ajili ya kula nani msosi wa nani wa jioni. Basi Muna akasema kwa nini ufanye kitu kama hicho? Huyu jamaa akawa amechukua kibunda na akawa ameenda nani kula nani msosi wa jioni. Na siku iliyofuata tunamuona tayari girlfriend wa Stanley akawa ameshaingia nyumbani. Anaingia hapo na mabegi yake nini kila kitu. Stanley akawa amesurprise, akamwambia inakuaje, mbona umekuja tayari? Mke wake mchumba wake akamwambia sasa, ndio hivyo nakuja sasa, inakuaje, tukaa sisi wote hapa nyumbani. Na siku nyingine hapa tunamuona Stanley yupo na Muna wapo ndani ya gari. Kwa hiyo Muna akawa anaomba kwamba wamshushe kituo kinachofuata. Stanley akasema sawa, haina shida. Basi akamwomba nani dereva ampishe ili aweze kuongea na Muna. Basi Stanley akawa anataka kujua kwamba Muna nini kinachoendelea hasa, ni nini kitu kinachoendelea katikati yao kwa wewe na mchumbako ambao ni nani Stanley. Vipi leo alikupiga tena? Basi Muna akasema hapana, hajanipiga. Kwa hiyo Stanley hapo akawa amefoka. Inakuwaje? Hebu niambie kwanza ukweli. Una familia? Basi Muna akasema I say familia yangu ipo, lakini sitaki kwenye issue, sitaki kuingiza familia yangu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Basi Muna akasema kwamba mamangu mimi ni mgonjwa, kwa hiyo sitaki nimwambie mambo kama haya. Stanley akasema sawa. Baada ya muda tunaona simu ya nani ya Jonathan ikawa imeingia. Baada ya simu ya Jonathan kuingia hapo, Stanley akamwambia usijaribu kupokea hiyo simu. Na baadaye walipofika nyumbani wakawa wamegonga hodi, walivyogonga hodi Jonathan akawa ametoka. Baada ya Jonathan kutoka alitaka aanze kumfokea Muna, lakini Stanley akawa amemwahi. Baada ya Stanley kumwahi akamwambia hapo kila kitu kilichomtokea ofisini, akamdanganya nani Stanley kwamba Muna alipatwa na matatizo, alianguka ghafla, kwa hiyo ndio maana simu yake alikuwa anapiga alikuwa apokei. Basi Jonathan hakuwa tena na kuongea, akawa amekubaliana na hiyo basi. Na siku iliyofuata ikawa ni birthday ambayo ni ya Muna na birthday pia na ni anniversary ya hiyo ya nani ndoa yao. Basi Muna akawa anamwambia aisee, leo ni birthday yangu. Lakini Jonathan akamwambia aisee, mimi naenda, kuna sehemu naenda, kuna nini kusign contract, kwa hiyo utakao kama ndani ya siku 2 au siku 3 afu utakuwa nimesharudi. Muna akasema sasa unaendokaje lakini leo ni birthday? Jonathan alivyokuwa katili akamwambia tu happy birthday na akawa ameondoka. Na baadaye mida ya jioni tunamwona Stanley yupo na mchumba wake, wapo hapo restaurant wana enjoy. Basi hakujua kwamba kwenye hiyo restaurant moja hiyo hiyo kuna Muna. Muna na yeye ni nani, alikuwa anafikiria yani yeye huaga anasafiri kindoto. Anasafiri kwa mawazo yani. Naweza kusema Muna huaga anasafiri kimawazo. Basi alipokuwa anasafiri kimawazo akaona kama sehemu ambayo alikuwa amekaa hapo restaurant yupo na mpenzi wake wana enjoy na nini, kumbe walisia sio hivyo. Stanley alivyotupa macho nani upande wa pili akawa amemuona Muna, akawa amenyanyuka akaenda kumfuata. Baada ya kumfuata nani Muna, basi akawa anamwambia vipi na kwaje, mbona upo peke yako na nini? Basi Muna akasema hamna, leo ni birthday yangu. Stanley akasema nilikuwa sijui, happy birthday to you. Basi Muna akawa ameitikia hapo asante na nini na kila kitu. Basi Stanley akampropose akasema kama itawezekana, kama utakubali njoo basi utujoin. Lakini Muna akamwambia haitawezekana, nataka kuspend siku ya leo ambayo ni birthday yangu mimi mwenyewe. Na baada ya siku kadhaa kupita tunamwona huyu hapa mchumba ambaye ni nani wa Stanley. Basi alipokuwa kwenye hapo juisi, idea imemjia kichwani, akasema sasa ngoja kwanza ni nani nijaribu kupanga vitu upya, hii sofa vipi nisipange. Tunapeleka kwa upande wa pili, tunamuona Muna yupo na Stanley wana enjoy. Basi Muna akawa ameenjoy chakula hicho, akawa amefurahi kikishenzi yani. Na baadaye mida ya jioni Muna alivyorudi nyumbani, basi akawa anaongea na Stanley kwenye simu, akasema sasa leo nimeenjoy kila kitu yani, sasa nimefurahi sana yani kwa mtoko ambao tulienda leo kula dinner, nimeenjoy kweli kweli. Oh yeah. Alivyotaka kukaa tu hapo nani kwenye sofa, basi alikuja kupiga macho hivi upande wa pili, oh yeah, si mchumba wake yani amesharudi kitambo yani Jonathan. Akashtuka yani kishenzi. Basi akawa anajadisia hapo, akawa anasema sasa umesharudi vipi, imekuwaje, mbona umerudi mapema sana mno? Na wakati uliniambia kwamba wewe utarudi nani ndani ya siku 3. Akamwambia nimesharudi. Nasikia ulikuwa unaongea kwenye simu, ulikuwa unaongea kwenye simu na nani? Akasema huyu hapa nilikuwa naongea kwenye simu ni rafiki yangu, ndio ulitoka naye dina. Eti yeye ndio nilitoka naye dina. Kwa hiyo umeenjoy. Eti yeye, lakini sio hivyo, usifikirie vibaya. Kwa hiyo umerudi saa hizi hujapika lakini kila kitu. Akasema mimi sikujua kwamba utarudi nani leo. Sawa. Kwa hiyo na baadaye Muna akawa amemuuliza vipi kuhusu contract umefanikiwa kupata? Basi Jonathan akamwambia ndio nimefanikiwa kupata. Muna akawa amefurahi. Na baada ya kufurahi Muna akasema inabidi nani tusherehekee hili, lakini Jonathan akamwambia I say leo sipo kwenye mood. Na kwa upande wa pili tunarudishwa kwa Stanley. Stanley alirudi nyumbani akawa ameshangaa. Imekuwaje pamekuwaje hapa nyumbani? I say mbona vitu vimechange? Basi girlfriend wake akawa amefika amemwambia I say karibu vipi? Stanley akamwambia inakuwaje, mbona umebadili vitu, nani sio kama mimi nilivyokuwa nimevipanga. Mpenzi wake akamwambia I say, hii nyumba ni ya kwetu sisi wote, kwa hiyo hata mimi na mamlaka na uwezo wa kupangilia jinsi vitu vinaweza vikakaa hapa sebleni. Oya, Stanley aliposikia hivyo akawa amemind, akamwambia wewe inakuwaje, mbona unajipangilia vitu wewe mwenyewe? Saa ngapi mchumba wake sidakia sasa amesema, akasema eti kwa hiyo wewe unapenda nani kila kitu unafanya wewe, yani maamuzi unajichukulia mwenyewe, yani mimi unipi nafasi kabisa kwenye hii mahusiano. Akasema sio hivyo, usifikirie hivyo, mimi sijasema hivyo. Akasema nani girlfriend wake akamwambia ndio hivyo. Kwa hiyo sasa mimi na wewe basi, na picha yangu hapa naichukua naondoka nayo. Lakini Stanley akaja anajaribu kumuelewesha, lakini mchumba wake aisee alikuwa ameshapagawa, yani alikuwa ameshamind kinoma, akawa ameondoka na nani na picha yake. Na asubuhi yake siku iliyofuata tunamwona Jonathan amzuia Muna asiende kazini. Muna akamwambia kwa nini leo ni siku muhimu kwangu, kazini kule kuna kazi ambayo natakiwa ni nani ni present. Basi mama akamwambia I say leo yani uondoke leo, uende kazini wala ufanye kitu chochote. Basi kwa kubishana humo Jonathan akawa amemind. Baada ya kumind akawa amemlamba kibao. Oya Jonathan ni mtu mbaya. Basi baada ya hapo akawa amempiga sana Muna na kila kitu kikawa kimeshindikana. Muna akawa amebaki nyumbani. Na baada ya masaa kadhaa kupita Stanley akawa amekuja nani kupisha hodi nyumbani. Baada ya kufika hapo Stanley akamwambia Muna imekuwaje? Mbona hujatokea kazini? Muna akamwambia nini kilichokuleta hapa? Nikamwambia kazini wanakusubiri afu wewe upo huku. Akamwambia kwamba mimi napika na kama una cha kuongea ondoka. Stanley aliposikia hivyo akasema yupo wapi huyu jamaa alikupiga? Basi Muna akamwambia sasa wewe usijali, mimi nitadili naye. Kwa hiyo wewe unaweza kaondoka. Na akamuuliza vipi huko kazini uliongea na boss? Akamwambia mimi sijaongea naye. Basi Muna akawa amemwomba nani Stanley aweze kuondoka na Stanley akawa ameondoka. Na baadaye Stanley akawa amefika ofisini. Basi bana, sio kama amemuuliza vipi imekuwaje Muna, imekuwaje mbona Muna haja nani hajaonekana? Oya, Stanley akamwambia kwamba Muna shida, Muna ana tatizo ndio maana hajaonekana.
Basi ikawa ameisha hivyo. Na asubuhi yake sasa wakawa wanamsubiria dereva, akamuuliza Muna, vipi na kuwaje, mbona dereva hajaja? Muna akamwambia yupo tu hapa karibu. Sawa sawa. Na baadaye Stanley akaamua kumchukua Muna akaenda naye nyumbani kwake, akapanda hapo juu ya ngazi, kuna kitu alienda kuchukua, na baadaye akawa amechukua simu ya Muna akawa
Ondoka, Muna akawa amekosa amani. Akajaribu kucheki dirishani lakini hajamuona Stanley. Alipojaribu kufunga mlango, oya, mlango umeshalokiwa. Stanley kamfungia Muna ndani. Muna alivyoenda kwa dirishani kapiga ukunga, Stanley! Basi Stanley akawa ameshaondoka. Na baada ya masaa kadhaa kupita, Muna akawa amelala. Na kwenye kulala basi kwenye njozi akawa amemuota yupo na Stanley. Akawa ameota kwamba yupo na Stanley na anataka kumbusu. Ila anataka kumbusu tu pap. Basi akawa ameshtuka. Na asubuhi yake tunaona sasa bosi wake akawa ameshafika hapo. Alifika hapo akatizama, akaangalia, akamkuta Muna ameshalala. Akamuita Muna, Muna akawa ameshtuka. Akamuuliza, vipi, kwa nini umelala hapa? Muna akasema Stanley aliondoka toka jana. Kwa hiyo akawa amechukua simu yangu na akawa amenifungia hapa. Ndio maana nimelala hapa. Akasema sawa, haina shida. Vaa viatu vyako tuondoke twende kazini. Baada ya kuondoka hawajaenda kazini, wakawa wamemleta huku kwenye apartment ambayo ni mpya. Yaani walimfanyia kama surprise. Huyu bosi hapa na Stanley walipanga kumsaidia Muna. Kumsaidia kiaje? Yaani kwa mateso yote ambayo aliweza kupitia, wakaamua kumchukulia apartment na akaamua kumtafuta mdogo wake. Huyu hapa ni mdogo wake. Kwa hiyo bosi akawa anamwambia kila kitu kwamba Muna, Stanley aliniambia kuhusu matatizo yako. Kwa hiyo tumeamua kupata suluhisho. Tumeamua kutafuta apartment na Stanley ametoa tumechukua pesa zake ambazo ni za miezi 6 alitakiwa alipwe, lakini ameamua kusaidia ili aweze kuchukua apartment. Oya, Muna alikuwa ameshangaa sana, yani alikuwa mpaka amechoka yani, umeona. Kwa hiyo baada ya hapo Stanley naye anajaribu kumuelewesha Muna. Akawa anamwambia Muna, aisee, mimi wamechukua mshahara wangu ambao ni miezi 6. Kwa hiyo nimeamua kukusaidia wewe na kutafutia apartment ili uweze kuishi wewe na mdogo wako. Ndio kama hivyo. Na baadaye mida usiku tunaona Muna alikuwa amekaa hapo na Stanley. Muna akawa anamuuliza, vipi Stanley, sasa inakuwaje? Kwa nini umeamua kunisaidia kiasi hichi? Kwa nini umeamua kuchukua mshahara wako ambao ni miezi 6 na kuamua kunichukulia apartment ili mimi nipate kuishi hapa? Stanley akasema, aisee, mimi sikuwa naweza kuvumilia shida ambazo zilikuwa nazipata wewe, yani mimi hapa zilikuwa zikinitesa sana. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo. Na hata kama niliamua kufanya hivyo, hizo mshahara wangu wa miezi 6 haikuwa kweli. Ni pesa ambazo mimi nilikuwa nazo, kwa hiyo ndio niliamua kusaidia, ndio kama hivyo. Muna alivyosikia hivyo, oya, akawa amepagawa, yani akawa ameshangaa, amemshukuru sana. Kwa Stanley akawa ameweza kupata nafasi ya kumuuliza Muna ilikuwaje mpaka akawa amekutana na Jonathan ambaye ni katili kiasi kile. Kwa hiyo Muna akawa anamhadisia story jinsi ilivyokuwa. Muna alikuwa anafikiria kwamba kuishi na Stanley kama mume wake inaweza kumpa faraja, wanaweza wakawa wanaishi vizuri kwenye maisha mazuri, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo akawa amemhadisia historia yote Stanley, na Stanley akawa ameelewa story ambayo ni ya Muna, mapito ambayo aliweza kupitia, na sasa hivi hayupo tena kwa msaada wa Stanley, kila kitu kimeweza kuchange. Na baada ya siku kadhaa kupita, tunapelekwa kwa Jonathan. Jonathan alikuwa anafikiria kuhusu Muna, imekuwaje, mbona Muna haonekani ndani ya siku hizi chache ambazo zilizopita? Kwa hiyo anajaribu kumpigia simu lakini Muna hapatikani kwenye namba yake ambayo alikuwa anatumia zamani. Na akawa amefanya juu chini, na akawa amepata address ambayo Muna anapoishi sasa hivi, yani siku hizi. Akawa ameenda amewachimbia hapo na akamuuliza Muna, kumbe ndo upo hapa, mimi nakutafuta siku zote hizi. Muna akasema, I say mimi na wewe ndo basi tena, kwa hiyo siwezi nikarudi tena nyumbani kwako. Jonathan akamwambia Muna, angalia, mimi na wewe tumeweza kukaa ndani ya miaka 5, tumekaa wote kwa pamoja. Kwa hiyo unataka miaka 5 ile ambayo tuliokaa mimi na wewe iweze kupotea hivi hivi? Muna akamwambia, say hiyo miaka 5 tulioishi mimi na wewe hatujaishi furaha, yani nimeishi ni mateso matupu, yani nimekuwa nikisumbuka, yani nimekuwa ukinyanyasa, nilikuwa kama mtumwa. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi tena, yani siwezi kurudiana tena na wewe. Stanley akajaribu kumwomba msamaha Muna, lakini Muna hakukubali na akawa amemlamba kibao. Jonathan akajaribu kuforce lakini ikawa haijawezekana, na swala hilo Stanley akaamua kukiingia kifua. Kwa hiyo akaamua kuondoka bila kupata chochote. Na baada ya Jonathan kuondoka, Muna akawa amekumbatiana na mdogo wake, na hiyo issue ikawa imeishia hivyo. Baada ya siku kadhaa kupita, tunaona Muna tayari ameshakuwa na Stanley kama mtu na mume wake. Na walivyotoka matembezini wakawa wametulia. Baada ya kutulia hapo, akawa amesikia mlango umegonga. Muna alikuwa sebuleni, lakini Stanley ndio ilitakiwa aende kufungua. Akawa ameenda kufungua, na alivyofungua tu hivi akaona si mnamkumbuka hapa girlfriend wake wa zamani. Basi alivyotaka kumkumbatia tu, Stanley akamwambia stop hapo hapo. Akawa ameshangaa yule girlfriend wake wa zamani, akasema aisee, uliniacha. Uliniacha lakini mimi bado ni mchumba wako. Bado nina nani na pete yako hapa. Kama amemuoneshea pete, lakini Stanley akasema ngoja nikwambie kitu ambacho wewe ulikuwa hujui.
Nilikwambia ni yani siku ambayo ukijisikia kurudisha hiyo pete utarudisha. Kwa hiyo huyo nani mchumbaji akawa ameshangaa sana tukio hilo na akawa amemwangalia hapo Muna akamwambia kwamba kwa hiyo umeamua kuniacha kwa sababu ya kisichana. Akamwambia usimuite hivyo kwa sababu huyo hapa kwa sasa hivi ni mchumba wangu. Basi mchumba ambaye wa zamani wa nani wa Stanley basi akawa ameondoka kwa hasira na akamwambia kwamba akaungulie motoni jahannam. Na baada hapo tunaona Muna akawa amemsogelea nani akawa amemsogelea Stanley ili aweze kumbariki. Akawa amemvua mawani hapo na akasogea na akaweza kumpiga busu ambao ni matata sana. Nadhani hapo ndio utakuwa mwisho wa nani wa movie hii ambayo inakwenda kwa jina la She Must Choose Between Her Husband and Kind Boyfriends. Hebu niambie huu mzigo umeonaje? Hadi wakati mwingine tena tuweze kukutana. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe.